Hi everyone, welcome back to our channel. I am Steven. Here today I want to talk with you is about the problem that is called peripheral neuropathy, tatizo la miguu kuwaka moto. Tatizo hili la miguu kuwaka moto kwa lugha ya kitaalamu hujulikana kama peripheral neuropathy limekuwa likiwasumbua watu wengi sana, hususan wale wenye umri mkubwa zaidi, ni kuanzia miaka 40 na kuendelea. Tatizo hili limekuwa likiwasumbua na wamekuwa wakitumia watu dawa tofauti tofauti, lakini tatizo hili bado limekuwa likiendelea kuwasumbua. Sasa leo tuangalie tatizo hili ni nini, chanzo chake ni nini na matibabu yake yakoje, na nini unapaswa kufanya ili kuepukana na tatizo hili la wewe ama ndugu yako la miguu kuwaka moto, hiyo miguu au mikono. Tatizo la miguu kuwaka moto au peripheral neuropathy, tunaweza kusema ni ile hali ya kuhisi sehemu ya chini ya miguu inawaka moto au kuuma. Mara nyingi huweza kuambatana na hali ya miguu kufa ganzi au kupata ganzi. Hii inatokana na kuathirika kwa mfumo wa neva au kuathirika kwa mishipa ya damu inayopeleka miguuni. Sasa mishipa hii au neva hizi zinazoathirika zinasababisha hiyo, ndio unaanza kuhisi hiyo hali ya wewe kuhisi miguu inawaka moto. Chanzo cha tatizo hili ni nini? Chanzo chake ni kuathirika kwa mfumo wa neva au kuathirika kwa mishipa ya damu inayopeleka miguuni au mikononi. Chanzo chake ni nini? Chanzo chake kinaweza kikawa ni hali ya ujauzito, na ndio maana wajawazito wengi wanahisi kama miguu au mikono inawaka moto, kwa sababu kipindi cha ujauzito vitu vingi zinazalishwa kwenye mwili wao na mambo mengi anakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wao, na hivyo kupelekea hizi nerves kupata hitilafu hususani zinazosafirisha damu kuelekea miguuni au mikono. Chanzo cha pili cha tatizo, matumizi ya pombe kupita kiasi. Tunajua pombe tunapotumia basi inasababisha mapigo ya moyo kwenda kwa haraka sana, na hivyo kusababisha hitilafu katika ile mishipa ya midogo midogo ya damu inaathirika, na hivyo inapelekea wewe kuanza kuhisi miguu yako kuwa na moto au mikono yako kuwa na moto. Hii ni kwa sababu ya ile mishipa midogo midogo ya damu inaathirika ikiambatana pamoja na hizi nerves. Chanzo kingine ni magonjwa kama vile kisukari, na hii sana inatokana na ile matumizi ya dawa ya metformin. Ile dawa sababu kubwa inapelekea tatizo kama hili, kwamba unapokuwa na hali ya kisukari unatumia na ile dawa, na ile dawa ndio inapelekea hilo tatizo kubwa sana. Sisemi tu dawa peke yake, lakini ile hali ya kuwa na ugonjwa wa kisukari nayo inachangiza kwa kiasi kikubwa kuwa na tatizo la ili la wewe kuwaka moto kwa miguu ama mikono. Maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapa tuzungumzii maambukizi in general, lakini tunazungumzia dawa ambazo zinatumika. Hizi dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kuvubaisha makali ya hivi virusi, side effect ya hizi dawa au minor side effect ya hizi dawa, kuna moja ya zile dawa inasababisha tatizo hili ya peripheral neuropathy, kwamba kupelekea hizi nerves kupelekea miguu kuwaka moto au mikono kuwaka moto. Kwa hiyo sitaki kusema wale ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi basi wote wana hili tatizo, hapana, ila ni kutokana na ile dawa inayotumika kufubaisha makali ya wale wadudu. Upungufu wa vitamini B12 au B6 kwa wachache huwa inatokea hali kama hiyo. Tunajua mambo, maana tunashauriwa kula vyakula vyenye protein, vyenye vitamini nyingi mwilini ili hizi nerves ziweze kufanya kazi, nerves ziweze kuboreshwa. Sasa ukiwa na hii hali ya upungufu wa vitamin B, basi uko kwenye riski kubwa ya wewe kupata ili tatizo la peripheral neuropathy. Sababu nyingine, matumizi ya dawa mbalimbali, hususan dawa za saratani. Hii ni kwa wale ambao wanatumia matibabu ya saratani au kufanya tunaita chemotherapy.
Sasa asilimia kubwa wanapopata haya matibabu, basi inawapelekea wao kuweza kupata ili tatizo la miguu kuwaka moto au peripheral neuropathy. Sababu nyingine au chanzo kingine cha wewe kuwa na tatizo la miguu kuwaka moto ni kutembea au kusimama kwa muda mrefu. Utakuta kuna mtu anasimama muda mrefu, unaweza kupita masaa mawili au masaa matatu amesimama tu, lakini hii inawezekana kutokana na shughuli za kazi zetu za hapa na pale za kujitafutia riziki. Sasa unakuta mtu anafanya kazi, let's say kazi ya kuchuma matunda kuanzia asubuhi mpaka jioni, inabidi yeye asimame tu kuchuma matunda, au kama ni TANESCO, sisemi TANESCO ndugu zangu, nasema tu ile kazi ambayo inakufanya uweze kutembea au kusimama kwa muda mrefu, nayo inachangiza kwa kiasi kikubwa kuweza kupata tatizo hili, na hii inafanya kuinterfere ile supply of damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili wetu. Shinikizo la juu la damu sana sana inawapata wale ambao wana historia ya kuwa na pressure au ambao wako kwenye matibabu ya pressure, au dalili mojawapo ya wewe kugundua kwamba una tatizo la damu, basi tatizo la peripheral neuropathy au kuwaka kwa miguu moto linakuwa linatangulia zaidi. Kwa mara nyingi wale ambao wana shinikizo la juu la damu wanakuwa na hiyo hali ya kuhisi miguu au mikono kuwaka moto, lakini wanapokuja kwenye matibabu ili tatizo linakuwa limekwisha kabisa. Sasa matibabu yake ni nini? Kwanza kabla sijaingia kwenye matibabu, sitaki kuenda direct kwenye dawa, naomba kuna vitu ambavyo utapaswa kuviepuka au usivifanye. Kitu cha kwanza ambacho utapaswa kutumia, tumia vyakula vyenye vitamin B12 au B6 kwa wingi zaidi. Hapa vitamini hizi utapata kwenye samaki, utapata kwenye maziwa, utapata kwenye nyama pamoja na vyakula vingine. Sasa kitendo cha wewe kutumia vyakula hivi kwa wingi na kuweza kujipatia vitamin hizi, basi unawezekano mkubwa ukaondokana na ili tatizo la wewe kuwa na tatizo la kuwaka miguu kwa moto, kuhisi miguu kuwaka moto. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kufanya, weka miguu yako katika dishi ambalo lenye maji baridi kwa muda fulani. Na hii iwe ni kila siku, inaweza ikawa ni asubuhi na jioni au asubuhi au jioni, kulingana na wewe na ratiba yako ya kukaa hapo nyumbani. Kwa unaweza kutumia bakuli au beseni lenye maji ukaingiza miguu yako kule, na hayo maji yawe kwenye hali ya ubaridi, basi utakuwa umejisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuepukana na ihadha ya miguu kuwaka moto. Massage miguu yako kwa kutumia maji ya baridi. Unaweza ukachukua kitambaa laini ukawa una massage kwenye ile miguu ambapo unahisi kuna baridi. Hii husaidia kuhakikisha kwamba kuna mzunguko mzuri wa damu kutoka sehemu mbalimbali ili kuifanya damu hiyo iweze kuelekea kwenye miguu yako. Vaa viatu visivyobana na pendelea kuvaa viatu vya wazi zaidi kuliko viatu vilivyobana. Usivae soksi kwa muda mrefu. Unakuta mwana mtu amevaa soksi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Soksi inaenda kubana zile nerves, ambapo mwisho wa siku zikishindwa kupata ile damu inayotakiwa pale na kupelekea tatizo la wewe kupata ganzi au pia kupata tatizo la hiyo miguu kuhisi kuwaka moto. So vaa viatu visivyobana, vaa viatu vya wazi, usivae soksi kwa muda mrefu. Kitu kingine, usitumie dawa za kupunguza maumivu bila ushauri wa daktari. Tumezoea mtu akijisikia tu maumivu kidogo Panadol, jisikia maumivu kidogo aspirin, diclofenac. So epuka sana matumizi ya hizi dawa kwa muda mrefu, kwa sababu hizi dawa nazo huwa zinachagiza au the minor side effects ya hizi dawa mojawapo ni hizo kupelekea miguu kuwaka moto au kuhisi ganzi katika sehemu mbalimbali. Lakini pia tunajua kabisa kwamba kuna aina dawa nyingi. Unaweza ukatumia Neuroton. Hii ni kwa sababu ya wale wanaopata tatizo la ganzi kwa muda mrefu. Lakini pia unaweza ukatumia tatizo dawa inaitwa Micro 2 Cycle. Hii ni kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini na kuondoa tatizo la ganzi. Na pili pia unaweza ukatumia dawa ikiitwa Zaminoco. Hii ina calcium na zinki kwa wingi, ambapo ndivyo kama inatakiwa madini yawe mengi mwilini ili kuweza kuepukana na tatizo hili, kwa sababu zikitumika zote kwa pamoja, kwa maana Micro 2 ikatumika pamoja na hii Zaminoco Plus ikatumika na Neuroton, sometimes zikifanya kazi pamoja, basi uwezekano wewe kupona tatizo lako unakuwa ni mkubwa zaidi. Hivyo ndugu yangu, nikukumbushe tu, kila kitu kinawezekana, kikubwa nia. Jambo lingine la kusisitiza ni kufanya mazoezi ya viungo vyetu.
Sasa mtu mwingine anaamka asubuhi mpaka jioni hajafanya mazoezi, ili tatizo litakuwa ni kubwa. Kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuepukana na hili tatizo. Ni wako Steven K. Chao.